Ni takriban miaka 5 sasa tumekuwa na ushirikiano na wenzetu kutoka Marekani, shirika linaloitwa Madaktari Afrika. Wamekuwa wakija kusaidia katika kutoa huduma kwa wagonjwa wetu ambao wana shida mbalimbali zinazoshambulia moyo. Kwa wakati huu hawa waliokuja ni kwamba tulikuwa tumeandaa wagonjwa zaidi ya 10 ambao wana hitilafu katika utengenezaji wa mapigo ya moyo, kitaalamu tunaita palpitation, kwamba moyo unakuwa, mgonjwa anasikia moyo unakimbia kwa kasi sana, na wengine ukiachana kwamba moyo unaenda haraka sana, huwa wanaweza kazimia na wengine kupoteza uhai kabisa, kwa sababu haya matatizo yanaweza kasababisha kifo cha ghafla. Sasa jambo zuri kwa wakati huu ni kwamba zaidi ya 50% ya wagonjwa tuliowahudumia walikuwa hawana uwezo kabisa wa kulipia matibabu haya. Sasa wenzetu awamu hii, pamoja kwamba walikuja kwa lengo la kujenga uwezo wa wafanyakazi wa taasisi ya Jakaya Kikwete, pia walitoa msaada wagonjwa hao waweze kutibiwa. Sambamba na hilo, wakati wagonjwa wakiwa wanatibiwa, ilikuwa inatolewa fursa kwa wanafunzi wetu ambao wanasoma shahada ya udaktari kuweza kuendelea kujifunza namna ambavyo magonjwa haya ambayo yanasababisha moyo kwenda mbio waweze kujua namna kuyabaini na kuja na kutambua mbinu gani tunazitumia kuweza kuwatibu.
We've been here this week with our team of nurses and technologists and nurse practitioners, providing EP care and education for heart rhythm disorders, to work with the team here at JKCI and mainly Dr. Yona Gandia and his team to teach and transfer skills for care of patients with heart rhythm disorders, where we've performed ablations to eliminate abnormal rhythms, and we've performed pacemakers to correct slow heart rates, and defibrillators and heart failure devices to help improve heart failure symptoms. It's been a great week. This is our ninth year of doing pacing and electrophysiology work here at JKCI. There's been great progress. The team is developing local expertise and starting to be able to perform cases independently, which is our goal. Our goal is not to come down and do all the cases ourselves, but to have those skills transferred to the local physicians so that they can continue to work on their own in our absence. And so we feel like we've been a good, successful week. We've really helped a good number of the local patients, but hopefully we've helped the team learn even more so that they can continue to learn and treat patients on their own.